Musa Hashimu Musa. Musa Hashimu Musa.
Kuna ingine hapo juu.
Musa Hashimu.
Donisiani Francis Kileo. Donisiani, Doni.
Donis.
Doni.
Boni.
Doni. D.
Doni.
A. Donisiani.
Mimi naitwa ndugu Alex John Chami, ni wafanyabiashara katika jengo kuu la stendi hapa Moshi. Mimi nimekuwa nikifanya biashara hapa kwenye jengo hili takriban miaka 16 sasa hivi.
Bana hapo mwanzoni kabisa dogo bana.
Lakini baada ya muda si mrefu ulitokea utaratibu ambao umekiuka taratibu mbalimbali ambazo zinatufanya sisi kupoteza haki zetu au sisi kuwepo ndani ya jengo hili. Sasa tukaona kwamba tatizo hili ni kubwa, ikabidi tuchukue utaratibu tukalipeleka mahakamani. Na hapa sasa hivi nilikosimama sasa hivi ni kwamba tuna zuio la mahakama ambalo lilitolewa tuendelee kufanya biashara zetu bila kufanyiwa bugdha. Lakini mara nyingi wamekuwa wakija meneja wa jengo la stendi akiwa na wakili wa manispaa na wanamgambo wa manispaa kututoa ndani na kutusumbua na kuweka makufuli katika milango yetu kinyume na taratibu za mahakama. Sisi kama wafanyabiashara tunanyanyasika sana katika jengo hili. Tunaiomba serikali, waziri wa nchi hii atusaidie, wafike wajaribu kuona kuna nini kulikoni. Kwa nini wafanyabiashara tunabugudhiwa kiasi hiki? Kwa nini tunanyanyasika? Tunanyanyaswa, tunaonewa katika nafasi hizi tunazofanya kazi sisi. Familia zetu zinatutegemea sisi kwa kila jambo. Kodi zote za serikali tunalipa, kodi zote hatudaiwi mahali popote. Kodi ya pango la jengo la stendi tunalipa, na mpaka sasa hivi hakuna kodi yoyote ambayo tumepewa kiserikali au la jengo hili tukashindwa kulipa au tukakataa. Haya ni manyanyaso kwa sababu ya taratibu ambazo wanazitumia wao ambazo zinatupelekea sisi kutokufahamu. Kwa hiyo tunaiomba serikali, hii ni mara nyingine tunaiomba, tuna kilio, tunanyanyasika, tunaonewa. Tunaiomba serikali, viongozi mbalimbali wafike katika eneo hili, waje wafanye uchunguzi, kuna nini ndani ya jengo hili. Kuna madudu yanafanyika hapa, pengine ndio yanatupelekea sisi kunyanyasika bila sababu. Inatokea kwamba wafanyabiashara wengine wenzetu wako hapa wanafanya biashara, ndio wanaong'ang'ania kuchukua vibanda vyetu na kutuondoa sisi maskini. Hatujui tutaenda wapi. Serikali ifike hapa waje waone kama wafanyabiashara wenzetu ambao wanang'ang'ania kuchukua nafasi zetu ni wakina nani, ni madalali, nani anawapa mamlaka. Ikiwezekana serikali iwaondoe katika eneo hili, kwa sababu wao wamekuwa katika jengo hili kwa njia ya kibiashara.
Kabisa au la.
La kwako, taja jina lako.
Mimi ni Irene Charles Kweka. Mimi ni mke wa marehemu. Mume wangu alikuwa anafanya biashara hapa stendi na amekufa na ameniacha na watoto. Mimi ni mjane. Wananinyanyasa kwa kuchukuliwa duka langu na madalali ambao siwajui, wanajiita wao ni Poa Poa Limited. Sijawahi kuwaona, na sasa hivi wananitoa mimi, nateseka mimi na watoto, sina nauli, sina hela ya kuwalea, na watoto wamerudishwa nyumbani. Mtawasomesha na nini watoto?
Tunafungua maduka yetu. Mimi kwa jina naitwa Donisiani Francis Kileo. Tumefungiwa maduka yetu na meneja wa jengo la stendi akiongozana na mwanasheria wa manispaa Deo Nyoni pamoja na migambo wa stendi, kinyume na zuio ambalo la mahakama tulilonalo. Kwa hiyo sasa tunaamua kuyafungua kwa sababu kofuli hizi hazina uhalali wowote wa kuwepo kisheria. Sisi tuna kesi ya msingi mahakamani ambayo kesi inatajwa tarehe 3. Wanatakiwa wawepo mahakamani tangu tarehe 25 na hawakufika mahakamani.
Naitwa Musa Hashim Musa, ni mfanyabiashara katika jengo hili la stendi. Mfanyabiashara namba chumba namba G36. Watu hawa wametufungia maduka yetu kinyume na sheria ambayo tuna kesi nao mahakamani. Mahakamani hawataki kuja, lakini wanakuja madukani mwetu na wanatuwekea makufuli ili hali tuna zuio la mahakama. Ninashangaa sana ni mwanasheria gani huyo wa manispaa ambaye anakiuka agizo la mahakama anakuja kutuvunjia. Tunaiomba serikali iingilie hili jambo kati. Tunaiomba mahakama itoe adhabu kali kwa watu hao wanaokiuka maagizo ya mahakama. Asante sana. Maduka yetu wameyadalalia. Maduka yetu wameyafanyia tenda tusioifahamu. Na wanakuja kukwambia mtu kaelewane na mtu ambaye amekutenda.
Ambayo ni kinyume kabisa na sheria. Na watu hao ni madalali, wanataka sisi tuwapatie pesa ili watu wache tuendelee kufanya biashara ama watukodishie kwa kodi kubwa zaidi. Kwa tunaliomba serikali iingilie hili jambo kati.
Michael Mwandezi, mkurugenzi wa manispaa ya Moshi. Katika miradi ambayo tunayo ya mapato ya ndani, tunavyo vibanda katika stendi ya mabasi hapa mjini Moshi. Tarehe 3 Disemba 2019 tulitangaza tenda ya vibanda kwa sababu kuna watu ambao walikaa kwa miaka 10 kwa mkataba maalum na mkataba wao uliisha 15, sorry, miaka 15. Mkataba wao uliisha tarehe 31 Disemba 2018 na tuliwapa muda wa maandalizi, tuliwapa mwaka mmoja mzima na tuliwapa kwa flat rates, kwa bei ambazo tulizitoa zilifanana kote, kwa kuamini kwamba baada ya mwaka mmoja watu watakuwa wamejua wanakwenda wapi. Ilipofika tarehe 31 Disemba 2019 ilikuwa ndio mwisho wao, lakini sisi tulikuwa tumekwisha tangaza sasa tenda tarehe 3 mwezi Disemba hiyo 2019, na tarehe 17 Disemba tulifungua hizo tenda. Na tenda ni maombi. Maombi ni kwamba kuna nafasi mbili ya kupata au kukosa. Na baada ya hilo kutokea, tuliwapata washindi katika vibanda 130 tulivyovitangaza. 120 sisi hatuna tabu navyo, 10 ndio tuna shida navyo, kwa sababu sisi tumepata watu wa kuingia kwenye hivyo vibanda 10, watu halali walioshinda tenda kwa kufuata sheria ya manunuzi kama ilivyorekebishwa mwaka 2016. Sasa tunashangaa kuna watu wako ndani kwenye vyumba ambavyo sisi hatuwatambui, tukawataka waondoke. Kwanza hatuwatambui. Sasa tukawataka waondoke ili tuwape washindi halali wa tenda. Wao kwanza wathibitishe uhalali wa wao kuwepo. Sijui kama tunaelewana. Mkumbuke hapa ni serikali. Serikali haiwezi kumuonea mwananchi hata siku moja. Wao wathibitishe uwepo wao ni wa kihalali, maanake wanatakiwa wawe na mkataba. Sisi katika orodha tulizonazo wao hawamo. Si kama naeleweka vizuri. Yani lazima, yani ile justification, uhalali wao, huo uhalali wao kuwepo katika hivyo vibanda. Sisi tuliowaweka kule, tuliowahi kuingia nao mikataba huko nyuma, tunawajua na sio hao. Unajua kama wangeshtaki wale ambao tuliwahi kuwaweka mule, wangeweza kuwa na hoja, pamoja na kwamba mwisho wa siku mikataba ilishaisha, hawana mkataba ambao unaishi kwa kipindi hicho. Nadhani naeleweka. Walikuwa ni wapangaji wa wapangaji na waliomba, lakini hawakufanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna vigezo vingi vya kutumika ikiwemo bei. Na naomba nikuhakikishie, kama manispaa tukimweka mtu ambaye ameomba kwa 300,000 tukamwacha mtu aliyeomba kwa 500,000, hiyo ni hoja. Hiyo ni hoja ya kujibu kwamba kwa nini ulimchukua mtu wa bei ndogo. Kwa hiyo walishindwa kama walivyoshindwa watu wengine. Kwa hiyo mimi wito wangu, hawa watu waache kuleta fujo. Tayari wana kesi ya jinai ya kujibu kwa kuharibu mali ya umma kwa kutumia nguvu kuvunja makufuli yaliyowekwa na manispaa.
Wao sio wapangaji wetu na hawajawahi kuwa wapangaji wetu. Huenda waliwahi kuwa wapangaji wa wapangaji. Tulikwisha tangaza tenda ambayo iko kisheria, na mwisho wa siku sheria hiyo ya manunuzi iliwataka wao wakate rufaa kwa mkurugenzi. Makufuli ambayo yamevunjwa na yameripotiwa polisi ni 72. Lakini kuna makufuli waliovunja leo, tutakuja kuongeza kwenye idadi.
Ili wafanyeje?
Walipe, watalipa na watashtakiwa. Wanashtakiwa kwa hilo.